Nyakori siku hizi. Nimetoka Meru jana. Nilikuwa nyumbani.
Kwani hawajui kupanga deal?
So alikuwa anataka kuprove udem, she's my wife. Hata mi niko na mpaka evidence, akando akatuma hizo picha sasa. Ati hadi video call. Hiyo video call ni ya kitambo wakati akina Koda Baba alikuwa amenipeanga JD wakiwa Kenya. Nikakuja nikalewa nikaanza kulia kwa TikTok. Ndo akakuja akanipigia simu na video call akiniuliza nini mbaya. So kumbe alinirecord nikilia, ndo akuja ni blackmail siku moja ile siku nitaachana yeye. Yeah, that was the case. Lakini mwenye anatumia ni mtu very understanding. Njoo hakuna kitu hajajaribu hadi kumwambia.
Okay, so
Anamtumia hii anablokiwa. Anamtumia hii anablokiwa, anamtumia na hii anablokiwa.
Mimi nilisikia tu akimwambia kwa call, "Udem nimetomba usiniambie." Eh, nilicheka.
Eh, ati nimetomba. Wewe unasema polepole. Huyu dem nimetomba. Endelea kumnunulia pombe nikatombe.
Nilikuwa hapo nikasema huyu ni nani ana passion?
Hey, tangu aone siku hizi nakunywa Martell. Watu hawana peace. Hey. We. Hey, hey. Mungu anaweza change situation.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini Jennifer ulichoma, isn't it?
Ukiona mwanamke ana glow na ametulia na apigi kelele kwa TikTok. Ai.
Ah, sasa okay, nani alipigia bwana yako akaweka kwa conference call?
Mimi si kuwepo hizo vitu zote zikiongewa, ni dem tu, ni kazini ya huo chali. Ni kazini ya huo chali alipita tu kwa leka, nilipita hapa kwa live mwambie wewe niko na hasira na wewe. Brother yako amenifanyia 1 2 3, unaona ati wanasema mimi ati ndo nimekosanisha ati aache kuongea ati alikuwa best yake. Chali yangu alikuwa best ya King. Unaelewa? Ati sasa mimi venye nilianza kuongea na yeye ama nilifall in love na yeye ati ndo akaacha kumuongelesha huo, akaacha kuongelesha King. Na yeye King alikuwa anataka huyo chali atombe Audrey, ndo akulange pesa na Audrey. Wewe kama hujui story.
Najua.
Alikuwa amempea Audrey, ndo atombe Audrey ndo akulange pesa ya US na yeye. Na mimi ni nani nikaingia kwa mix. Nika fall in love 10 times.
Ewu.
Si uniulize mimi sahii niko wapi? Mimi naishi life maisha yangu sahii bwana.
Ngoja, ngoja. Kwa hivyo hiyo beti ya Audrey ilikuwa
Alijua uchali ako na pesa. Alijua. So venye atashika huu chali wa mkule deo ni through ampe dem. Akaanza kumwambia chana huo dem anakuanga malaya, mimi sasa achana na mimi nakuwa malaya. Atampea dem mwenye si malaya, akampea Audrey. Kumpea Audrey nika screenshotiwa message nikatumiwa, hata niko na chat za Audrey hapa. Akisimp. Akiambia uchali wampeleke outing wa kuwa na Kingmaster.
Yeah?
Eh.
Na kwani hao ni mafala aje? Hawajui kupanga deal?
Manze.
Hawajui kupanga deal ya maana.
Jennifer sikuoni kwa Nyakori siku hizi. Nimetoka Meru jana. Nilikuwa nyumbani.
Kwani hawajui kupanga deal?
So alikuwa anataka kuprove udem, she's my wife. Hata mi niko na mpaka evidence, akando akatuma hizo picha sasa. Ati hadi video call. Hiyo video call ni ya kitambo wakati akina Koda Baba alikuwa amenipeanga JD wakiwa Kenya. Nikakuja nikalewa nikaanza kulia kwa TikTok. Ndo akakuja akanipigia simu na video call akiniuliza nini mbaya. So kumbe alinirecord nikilia, ndo akuja ni blackmail siku moja ile siku nitaachana yeye. Yeah, that was the case. Lakini mwenye anatumia ni mtu very understanding. Njoo hakuna kitu hajajaribu hadi kumwambia.
Okay, so
Anamtumia hii anablokiwa. Anamtumia hii anablokiwa, anamtumia na hii anablokiwa.
Mimi nilisikia tu akimwambia kwa call, "Udem nimetomba usiniambie." Eh, nilicheka.
Eh, ati nimetomba. Wewe unasema polepole. Huyu dem nimetomba.
Endelea kumnunulia pombe nikatombe.
Nilikuwa hapo nikasema huyu ni nani anapashwa?
Hey, tangu aone siku hizi nakunywa Martell, watu hawana peace. Hey. We. Hey, hey. Mungu anaweza change situation.
Sasa
Tangu aone viti za ngirimia zikiingia kwa nyumba, watu hawana peace.
sasa Wacha nikuulize.
Hey.
Sasa mtaendelea hivi aje na nyinyi ni watu wenye mlikuwa mnapendana, mnatombana?
Na hakuna mapenzi. Hakuna. Mchali yangu for your information anakuja February. Oh, yeah.
Ni wageni.
Nilibai kadirdo kakujitoa nyege, si lazima nitombwe.
Amesema alikuwa akikutomba kila siku ukiingia live ako kwako.
Hiyo nayo ni uongo. Si nilikuanga live, mbona hujiona watu? Alafu mtu akiachwa achika. Learn to move on bwana. Moving on is very something. Si kono sasa you move on. Ona sasa hivi venye hauna stress. Hauna stress.
Kabisa.
Yaani wacha nikwambie Kolomi, kitu inaweza nipea stress hii hakuna. Uliza Recho Tuoma. Recho Tuoma tu ndo anajua. Hakuna mimi kitu inaweza nipea stress hii mimi. Anything I want, I have. Anything I don't even ask. Hata siulizangi anything. Hata I don't even ask for anything. Ni hapana babe, to change hizo viti. So which one do you want? Nataka hii na hii, ni pesa ngapi? Ni 120. Okay, go for it. Unaenda nyumbani lini? This and this. What do you want to do for our mom? 1 2 3. Sawa. Sasa unarigidha usiku mzima mpaka matako inanuka spam, alafu ushinde hapo ukinimbia wimbo kumanina. Alafu mtu anaamsha miguu zake anaenda kwake.
Na lakini usiongee baya juu unajua mlikuwa mnakulana mlikuwa
Ndo nimekuambia yani maisha kuna mali na kufikishanga, you move a step Kolo. Yeah. Kuna mali you reach in a life unasema let me try another option of life. Let me see if it can work.
Sasa acha nikae hapa. Sasa okay, nikiulizo tu. Kwa hivyo sasa hii hata akikuja uwezi mpea.
Mi mpaka nilihama. Nilihama. Yeah, nilihama. Nilikuwa natafutia Liam wangu wa father figure in life mwenye who is just presentable and somebody I can take. Pia mi naweza taka kupelekea mamangu mpenzi,
Sio kitombi.
na nimepata Mkikuyu ako na adabu, ako na heshima zake na ako na anything I want in life. Why not?
Umeona nchi zikoje?
Sasa sijapata na nje, sasa kama ni ndogo nita force two issues tu. Na bado Kolo hujasahau na nazaa, hata hii mwaka itaisha nitakuwa na mimba.
Hey, hey. Jennifer Queen of Nazareth. Huh? Very nice.
Siku hizi nimetulia, hujaona? Kama Cindy ametulia sasa yako ushakuwa na maji na mtungi kwa kichwa.
Ndio nilikuwa nilikuwa nauliza watu. Nilikuwa nauliza watu kwani Jennifer kwa wapi?
Wacha nikwambie Kolo, umalaya pia unachokesha umalaya Kolo. Kuna mahali nafikanga unapiga umalaya mpaka unachoka pia. Huoni saa hizi Cindy anabeba maji mpaka na kichwa. Ungedhania Cindy anabeba maji na kichwa. Ndio ameamua kusettle, amechoka. Amepata kipenzi chake cha roho.
Hey. Ndio kama Jennifer umeamua.
Hata you can find love, you can find love anywhere. Unaweza pata mapenzi huko kijijini kwetu ushago, uvune miraa huko, tulizange nini ilipendeza huyu msichana kwenda kwa miraa. Hey. Si hata wewe umepata
We, umbwa.
Usiniangushe, pole.
Umbwa. Jaribu kuongea ujinga hapa. We. Unihurumie. Jaribu tu ujiokote Shakahola. Saa hii naweka watu huku chini. Sitaki stress. Lakini Jennifer, congratulations.
Zile takataka za hakuna penye mngeenda nazo. Wacha niongee vibaya once and for all. Wacha niongee vibaya itoke. Zile takataka hakuna penye ungeenda nazo. Sawa? Hakuna. Guys, kesho hapa ninaweka nini? Aquarium. Kizungu.
Yeah, why not?
Eh,
Ati kuna watu wengine wanataka baka evidence kwa mkundu. Kuna watu wengine wanataka evidence baka kwa mkundu.
King Master anapumua kweli?
I think Jennifer ni Must.
Ati kuna watu wanataka mpaka evidence. Yani pressure inawakula mpaka mnaanza kuniambia ni XUK.
Jenny,
Oh God baby.
Jenny we ni King Master mwanamke sasa. King Master ndio ana set hapa vibaya sana saa hizi.
Kuna niliwaambia kuna fashion inakuja King Master ya mwanamke, si ndio mimi sasa?
Ah, ni wewe kweli. Ah, kiburi.
Ai. Niliwaambia nikiomoka mtaramba mikundu.
Waenga bado waamini mtafutaji amechoka.
Hebu mwambie baby girl, you have a long way to go.
Anyway, congratulations Jenny. We jibambe jameni, okay?
Ni wakati wangu bwana. Nimewahi teseka auka. Nimewahi fight na wamama. Aish.
Zile places umeenda ukiingia na
Aish. Nimewahi pigana na wamama. Hey.
Zile places
Ona, wewe ndo unasema XUK. Umoi ile XUK iko na mpaka nini box? This Samsung is 25.
Okay.
Okay. Zilikuja hivi. Okay, that was my birthday.
Hebu fungua box sasa tuone.
Very nice.
Are you together?
Ah, fungua box.
Jenny.
Una msichana wewe uko na wivu.
Jenny,
Eh?
uko na S25 mbili?
I have two S25s.
Utaniuzia hiyo moja pesa ngapi?
Unaona msichana wewe. Uko na wivu, si unaona? Nilitoa tu simu na
XUK uko fast. Ah, conversation wachaneni na Jennifer. Guys, wachaneni na Jennifer. Ni shida yenu ni shida Si udate mtu akuletee.
Uko na wivu. Ndio maana Ndio maana mmekalisha kuma kwa suruali, hakuna mtu anazitaka. Eh? Kuma zimekwama kwa suruali nono. Na hakuna mtu anazitaka.
Ati kuma nono.
Wivu, nayo nafikiri wanaume wataki watu wako na wivu pia.
Zimenona kwa suruali.
Hey,
Mungu anipatie hii kiburi ya Jennifer sasa.
You need to pray hard. Tell God in every hata anyway.
We kwanza mtu asisikie ukisema ati you need to pray.
Ngoja kidogo niwapreachie wasichana. Ladies, for my story, what I can tell you, au kasa you unaweza nita podcast. I have something to say now. Ladies, you need to pray and tell God to favor you this year because it is not easy, my dear. It is not easy. Then ladies, si lazima mugonge vinembe ndo mpendwe. There are those men outside there, odogus. They just need a lakini si kama at a big God, small girl, big God.
Sema, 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 sema they just need genuine. Sema genuine love.
Yeah, guys, you don't need to have big nyash. Ati ndo you are be attractive to a man. Be real, be yourself. Let everybody see who you are. Be genuine. Wacha ku fake life. Wacha kusema umenunua nyumba, uko unaendesha gari aria, unaendesha Mercedes Benz na unateseka.
Sikia. Sikia, sikia.
Be real, be you.
Comment section mtu anasema ati mganga haamini tunaambiwa we pray hard.
Umejua saizi mganga wa Malsonko, mganga wa Malsonko anakuangalia na kumanena.
Ati mganga haamini Magi, Magi ndo maana umepiga no, Magi ndo maana umepiga filter kwa hiyo profile yako na hakuna hata mtu view hiyo profile yako. Ask yourself why. You need to pray so hard. Hata ukaizi akaview profile yako, you need to pray so hard. Huh? Yeah. And believe in God and believe anything is possible. Everything is possible. Through God, everything is possible. A good man comes with time. Wewe piga umalaya, usiogope kupiga umalaya, uza kuma. When your time comes, nobody will ask the question, why Jennifer? Why me? Why that girl? Why that? Unaona venye Diana Ross anashinda akishughulika maisha yangu. Ati huo msichana amewekea wanaume nini? Amefanyia nini? When the right times comes, God will make it happen.
Jenny hadi una, yani mimi hata bado nashangaa huyu ni Jennifer. Siku hizi unakuta hadi Biblia.
Yeah.
Wahenga bado hawaamini.
Addressing a fellow show.
Ah, si ni mimi na mimi sijakataa. Nawaambia si wa address. Si wa address. Wakiona nikipewa kiki 100,000 walija kwa inbox yangu. Jennifer, nitafutie boyfriend, nitafutie boyfriend, na wapea techniques ya kupata boyfriend, na kupea 100,000 kwa birthday. Anakupea iPhone na Samsung sim gifts, anakupea 70,000 ya maua, anakubaia viti za 120,000, anakusomeshea mtoto na anakuchukulia ticket, free ticket ya kwenda Dubai. Thank you. That's the case. Na by mwezi wa nne I'll be changing my car. Yeah.
Kula kula huyo mtu kabisa. Kula.
Au usiniharibie ndoa kumanina. Au usiniharibie ndoa. But anyway, Eva, madewa ikiisha atakuja kwako, tulia. Sawa. Alafu Collo sasa. Alafu sasa. Collo.
Pole ni
Collo, usituambie kwenye ulitoa huyu wako pia yake.
Ni God. Ni God manze.
Na
You pray hard.
Siku hizi hakuna kutoboa siri. Ni God.
You pray hard. You pray hard.
Ni God.
You pray hard.
Nilisikia huo demu wako ni mkimbizi.
We, umbwa, shukeni hapa mkimbizi nyoludme. Shuka hapa muende mkakimbie huko kwa Big Daddy. Walk. Mkimbizi gani? Na? Wewe si umekimbia kwa King Master? Eh, lakini King Master alikudinya. King Master, I salute you sir. Wacha huyu anatuma gift na bado hajadinya. King Master amekukunta. Wacha kesho nitamchokoza akiwa. Hebu mmenikosia King Master. Na King Master nayo. King Master nayo wewe pia utakufa maskini. Sikudanganyi wewe unajua mimi nasema hivyo. You're not wise bana. Huh? Wewe, haya. Who knows? Who knows? Mwiko iko mpaka na kitu China Square guys. Ni God. Eh? Tumeamka vizuri, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Mungu wetu amesanga. Mimi siku hizi nasifu tu Yesu Kristo. Mama. Wewe Jennifer kuja upige nduru hapa niongee na mpenzi. Buko.
Ati nimesikia babe. So mi unanipandisha nikupigia kelele ukiongea na bibi yako. Mimi hivyo ndivyo mnanitumianga useless kwa hii app.
Na Jennifer unauliza mkimbizi ni nini?
Kwani na kuwatch?
Na umeuliza mkimbizi ni nini? Mimi sijui, I don't know umesema hiyo kitu wapi.
Hapana, nilisikia mimi chai nikipita ni wa the right thesis.
Hiyo ni nini?
Wale akina Kipchoge.
Mimi anasema nini? What is that?
Hujui Kipchoge?
Sijui. Kipchoge amefanya?
Wakimbizi, manzi yako anakimbianga.
Mimi sielewi. Sikuelewi athletic. Hapa. Oh, sio. Oh, sasa unajaribu ni mkali jinama?
Hapana, nilisikia nakimbianga, yani mimi sijui kama yeah, nilisikia ni mkale pia.
What? You are wrong. Hizo ni hot air stories. Stories za Bonwasi and other stories. Kifo cha urongo.
Oh, ni cooked story.
Si umejua TikTok venye cook stories zinakuwa mingi.
Ulimtoa wapi ama ni yeye alikutafuta?
Wako ulitoa wapi ama wewe alikutafuta?
Ah, mimi naye wangu nilitafuta. Yangu naye nilimuuliza.
Hata wangu nilitafuta.
Oh, sasa mimi sijakwambia unipigie kelele basi.
Tufundishe King Master atafute wake pia.
Si nilisikia kisivu bibi yako. Hati huo manzi, huo dem. Hey, wacha tu. Huo dem. Ha! Huo dem ni mnoma. Hey, nauliza mtu anasifu aje bibi ya mtu? Ati huo dem. Ha, nyie mwezi mkajua. Hamwezi mkajua. Huo manzi. Ai. Ala, nikasema Collo utagongewa.
Siwezi kuongewa. Siwezi kuongewa. Ai, my friend. Siwezi kuongewa na nao zako alafu nikuje nikaongewe tena lini?
Ah, lakini unakuwa na makende, huwezi gongewa. Wanawake tu siku hizi wako na pesa zao.
Wewe usiseme niko na makende kama wewe makende. Wewe koma utafanya niachwe.
Hizi zinakuwa tu zimefura kwa nguo hata ukitembea.
Lakini je,
Jennifer, nitakutafuta. Nikupeleke wapi na mimi si mganga? Jennifer, nitakutafuta. Unipeleke, nikupeleke wapi? Mimi siwahi enda kwa mganga. Mudomo yangu ndio imenitafutia bwana yangu.
Si video ilikuwa video ilikuwa video ilikuwa ukiwa na nyakwaro kwa mganga kama si wewe.
Wewe enda kwa mganga uchomo matako. Lakini tulikuwa tumeenda kukagua.
Lakini nimechoka na Jennifer, utakuja kuniua siku moja.
Waka, kila kitu waka, sufuria waka, magoti waka, kiberiti waka, manduka waka, nionekane kuwa mimi wa maana waka.
Lakini na mapi siku hizi at least Jennifer haupigi nduru TikTok kama kitambo.
Aki wala siku hizi nimetulia aki guy. Kumbe mtu anaweza kila mtu anaweza tulia aki.
Wewe ni mimi siku hizi safi chai nimetulia nimepata mapenzi.
Mimi nikienda live. Hey, ni phone call. How darling.
Au kako wapi asikie?
Wacheni niwaambie comment section. Msiwahi date hawa vijana wa Kenya. Wacha pia wenyewe wa date na huko majuu watume mboro. Msiwahi wa date au watu wanakujaga kwako with a reason to blackmail you guys.
Huyo sasa ni huyo sasa ni huyu sasa ni malaya reformist anaongea.
Me I have seen total blackmail.
So mnafaa kusikia.
Msiwahi date mtu mwenye anajua kwa desperate ya mapenzi. Hata kama una cheat, cheat na mtu wa nje, enda Arvakir, cheat huko rudi. Lakini akijua uko na wewe na uko na wivu na wewe.
Hiyo advice ungepatia hiyo advice ungepatia Kingmaster.
We mimi naambia wasichana, muta blackmailiwa na hivyo ndivyo utaachwa. Relationship ya kwanza yangu iliishanga juu ya blackmail na sikujua. Ya pili iliishanga blackmail sikujua. Ya tatu saa hii ndio nimejua. Hello. Hey.
Lakini ya tatu ilikuwa mesi. Niliona hiyo siku nani nilicheka. Niliona anapigia boyfriend yako. Nikasema hii imeenda. Hii imeenda.
Imagine. Na hata uchaleta nanga mambo mingi akioye.
Na alitoa namba yake wapi?
Si alikuwa hata kumbaianga fringe. Kuna wakati alikuwa hata kumbaianga fringe. Ile wakati watu walikuwa wanamtroll sana, kama niambia nisaidie namba huyu jamaa. Mimi nilikuwa najifanya simjui hiyo time. Nisaidie namba huyo jamaa ni msurprise na fringe. So akawa anamsaidia, anamwambia bro nimekwama, unaweza niokolea 6K, anamsaidia hivyo. Kumbe aliyekanga hapo hiyo namba.
So huyu jamaa ambaye mtumia pesa frequently.
Alikuwa anamtumianga.
Mimi nasikia huyu jamaa mimi sikatai demu yako lakini nimemtomba mara mingi, nimemtomba. Tumetombana. Nilikuwa nacheka bana. Na anaongea na sauti.
Na kama malai inatolewa ambao wa klabu na inafanya mpaka harusi, ni nini haiwezi olewa ikiamua kuolewa? Malaya unamtoa mpaka kwa klabu na anafanya harusi na anazaa na anatuliza mkundu. Nini nani haiwezi aka move on bwana? Nani?
Very true.
Unatoanga mpaka mtu kwa bibi bwana yake, unaenda unamuoa na mnaishi na yeye. Unatoka hapa Unaenda una date girlfriend ya mtu na unamnyakua na unamnyang'anya na unaishi naye. Kwani ule msichana Meru Wendi na Jo anaitwa Joash. Huyu chali anaitangwa aje?
Mtu anasema wewe ni fala wa kawaida.
Na yeye mwenyewe ni sini hawa ni wenye na amenifollow, imagine. Unanifollow ndo kuja uninyang'anye bwana.
Yaani watakuja kuniua.
Umenifollow ndio nikicheza Joshua da ya. Si walinyang'anyana na bado sahii wako pamoja. We msichana unaniambia mimi ni fala na umenifollow ndo nikicheza game nikuje ni spoil na chali yangu mfollow ndo uende uninyang'anye. Hey, it can never happen. Wacha ni login account yake nikuje nipande hapa juu nikutafute. Hakuna kitu kama hii, hakuna matata, never. Saa hii nikufa nikufe. Hey. Ria! Endeni kuwa ria. Ndio unataka kubaiwa iPhone msichana, si ndio? Unataka kubaiwa iPhone. He. Tabaiwa nikitoka hapo. Na ukireplace mtu pia ureplace mtu na kitu ya ajabu. Yeah. Kolo sikuje kuniangusha. Mimi sijakutaja.
Ah, siwezi kwa mimi nataka at least uinue pia Kingmaster venye umejiinua.
Nani mbona shida ukitaja huo mtu hapa hivi na tunaongea na comment section?
Si ni mdini yako, si ni mdini yako. Yeye ndio amekufanya ukapata huyu mwanaume.
No, stop it.
Alisema yeye ndio amefanya ukapata huyu mwanaume.
Ati amenifanya nikapata. Mbona nyinyi watu mko hivyo?
Si ni yeye aliniambia, mimi sasa sijui inamaanisha nini.
Amenifanya kiaje? Do you know when I knew this guy? Unajua alikuwa anatumianga mpaka 12,000 nipe watu unga. Yes, Sylvia. Anakuja kwa live yangu anatumia 12,000 nipe watu unga. Ananipata nimeenda kuzurua kwa nani, ananiuliza, "Can I send you this you give people?" Na pia nilikuwa mjinga. Nilikuwa fala, hata sikuwa najua kuimba watu unga. Ananipata kwa malive zingine huku nikipiga kelele. Hata nishaipea watu unga kwa Namasha, watu wanajua wenye wamewahi kula unga huko. Akanitumia pesa tena, yani nilikuwa tu fala, sikuwa najua kama ananimulika.
Ati bado wewe ni fala.
Lakini ile siku nilisema eh?
Sikia conversation, ati bado wewe ni fala tu. Guys, acheni na Jennifer Mazati, acheni hizo bwana.
Ati huu ya tu mbaba tu wa Meru. Thank you. Na ndio maana wa Meru we are so proud. Ushaiona Meru wako na scandals ya kutombwa tombwa. Mgadi. Eh?
Mugani apart from Jennifer.
Ah, Mumeru as long as tuko na Mwiti, tuko sawa. Mwiti ako na kila kitu kwa hii dunia yenye mwanaume angekuwa naye atatuweka si wote. Yeah.
Ati Kawira.
Shena Meru mgaya na boka boka right and left and center na ana tumali twake. Kawira ako na tumali.
Ile siku birthday yako Kawira alikuja na bouncer mwingine alienda kumdinya. Mtu amepiga gym anatembea hivi. Kawira saa hizi ukuma.
Usaidie Kawira, si nilimpeanga na spapi. Si Kawira nilimpeanga
Kawira number one. Kawira kuna vitu tatu Kawira hana, vitu tatu za maana. Kawira kitu ya kwanza yenye hana ni akili. Kitu ya pili yenye hana ni akili. Kitu ya tatu yenye hana ni akili. Hizo vitu tatu akipata. Kawira bado hata tu tusichana, baby I love you, yani tu tusichana twa kutumika kama flower girls kwa kanisa.
Hata yeye atatumika na atatoka kwa hiyo ndoto. Ni wangapi wametumika tu hivyo na mwisho walikuja kwa limelight?
Ah, umejua bado hajui, hana ujanja yote ya kumanuva streets, unaelewa?
Ni vile sitaki kuongea kitu hapo uniangushe haki.
Ah, siwezi kwa umejua.
Si sahi mama Awi pia ako kwa limelight. Sahi saa amechanuka.
Umejua nyako nyanya nyako. Jennifer, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja na nataka ujue, nataka mama Awi pia ajue. Limelight ya TikTok haisaidiangi mtu vile nafikiria.
Unajua mama Awi pia atapata mtu ako na pesa, wacha tu.
Ingekuwa inasaidia mtu,
Ati nimesikia mama Awi ati alienda kwa Nyakwara akaenda na Okari.
Ingekuwa inasaidia mtu akina Sinja wako hawangekuwa kwa kijiji sahi.
Ati in the name of love.
Ah, siri ni yake ni ya kujitakia.
Sawa.
Siri amekatiwa na watu wangapi wa majuu? Jamaa ule wa Canada mwenye alikuwa anampenda zaidi.
Haya.
Ngoja nikwambie kuna watu Kolo kuja ni kushow. Kuna watu it's hard to deal with long distance relationship.
Jennifer, it is not about limelight. It is wisdom yenye mtu akili.
Mimi huo bibi yako anaona akienda mbali sana.
That is why
Anaenda mbali.
That is why nimekutajia akili. It is not anything. Nimekutajia akili. Sawa sawa. Hii TikTok tumeona wasichana wangapi warembo akina Nihan. Nihan walikuja kwa limelight siku hizi wako
Huyo na yeye ako ni kameru kengine kajinga. Nani?
Atulia, tulia nikwambie.
Kanaitangwa Rashi
Tulia. Tulia nikwambie.
Kanaitangwa aje kademu kameru.
Walikuja kwa limelight, saa hii light ilizima, wamebaki na hiyo light.
Ariandashian.
Tumepata Ariane Dasian. Walikuja kwa limelight, saa hii ni light lazima wakabaki na lime. Kwa hivyo it is not about the limelight thing, it is about wisdom.
Wewe unasema na tizi na tizi amebai Audi.
Vitu za tizi ni huwezi elewa. Wenye vitu za tizi ni huwezi elewa. So tizi achana na tizi kabisa. Hii Nairobi ukiona kitu kuku inakula huwezi kula kuku. Sawa?
Eh, nitakatusi au kameruka kwetu pia. Ah, nani Ariandashian alikuwa tu na maisha tu mazuri, I don't know what happened. Ama Wameru walimumulika matako.
Marafiki, ndio mtu kama Ariane Dashian. Ariane Dashian wakati alikuja in the so called na siku naita kitu limelight. Marafiki ni watu wabaya sana. The moment what they tell you, how you associate with them and the influence ndio inaharibiki mademu wengi ni marafiki.
Sasa Kolo uliacha zile vitu zilikuwa kwa ile nyumba zote.
Ulikuwa unataka nisipeleke wapi?
Uliachia mama yake
Eh.
na ndiko anaishi.
Ah, hiyo sasa si umesema kwa si maybe ni limelight.
Lakini Kolo za good person zingekuwa tu namlipia rent, unajua she's not capable of paying rent now.
Jennifer, umejua usianze kufanya mimi kwa hakuna tutasema hapa whether simlipia na mlipia, it is none of your business. Wachana nayo. Ili kitu ya maana ni wacha limelight nini imukalishe. Iko sawa?
Ningekuwa ni mimi bibi yako ningekuwa na nyonga kweli kweli kupiga kinembe asubuhi mpaka asubuhi.
Haina shida wewe umenyonga miaka ngapi ndio upate mtu 7 years later? Huh? Umenyonga mpaka na King Master akiwa Qatar.
Unajua Kolo mimi sijawahi nyonga Kolo. Hizo
King Master alisema ulinyonga na yeye.
napeanga watu.
King Master alisema ulinyonga naye akiwa Qatar, usidanganye.
Ai, sikuwa najua Kimasta hiyo time. Nimejua Kimasta juzi. Mimi sijajua Kimasta for long.
Mkinyana alisema ulinyonga naye.
Endo muulize. Endo muulize.
Alisema ulinyonga naye akiwa Qatar.
Mimi Kimasta kwa Qatar sikuwa namjua. Endo muulize vizuri, anakudanganya. Uliza Nyakwar. Uliza Nyakwar. Nimejua mi King juzi.
Alisema ulinyonga naye akiwa Qatar. Naona ni
Ama ulize Chiri, hata sikuwa najua platform alikuwa anajiita aje, sijui. I never even knew him. But anyways, I know hakuna kitu sahihi hizi akasema, which is okay and a very understanding woman. I understand that that is bitterness of highest class.
Lakini sasa mbona akopita na wewe na mlikuwa mnakulana mpaka la.
Unajua mimi sijawahi by the way nyonga for real, for real, I swear to
Mbona akopita na wewe?
Guy, unajua kuna kitu mbaya kama msee anakuacha anaenda kwa mtu mwenye ako nini?
Ah, lakini nyinyi si mlikuwa mnakujua just friends with benefits. Mudinyo mudinyo mudinyo.
Ako mbali na so what do you want? Si hata ulikuwa hata kuma yangu wewe mara ngapi umeniomba kuma Kayole wewe malaya hii.
Mimi. Sio hebu shuka hapo juu story umkweli.
Ah, unaniangusha nini na ni ukweli?
Shuka hapa. Mimi sipandangi gari za umma. Mtu hawezi dinya sindi ya kudinya ni kudinya. Hiyo nayo unajua heri nikate bora mara mbili. Mtu hawezi dinya sindi ya kudinya ni kudinya. Ehe. Hiyo nayo niliswear before the living God. Anytime chochote imetoka kwa kume ya sindi imeingia kwa kume yako. Hey bana guys. King Master, I'm sorry. Hebu nione kama ananiwatch. I'm sorry King Master, sijasema kwa ubaya anyway. Wa, King Master atanikasirikia Jennifer. Jennifer, King Master atanikasirikia. Kolo ulitaka Jenny? Ah. Hapana guys, Jennifer has been my friend. Kuna watu naweza taka, si mimi nanijua. Jennifer has been my friend. Unajua huwezi tisha rafiki nini? Chakula hivi iliva kitambo, nataka kupakua. Andikeni Jennifer.
Jennifer wewe ni mbaya. Ule ungetafutia hata Kingmaster kadembo bwana. Sasa nakutomba wewe unafanya kijana anakonda bure. After kutomba sasa unamwacha hapo, wewe unaenda kwa mtu kuna pesa. Unamwacha hapo akihangaika.
Hebu niache wewe. Wewe ungeacha umetafutia bibi yako kazi before uende ukapate mtu akona pesa ya kuweka maisha mazuri.
Wewe si ungetafutia Kingmaster kazi.
Na wewe si ungetafutia bibi yako mama awi kazi before umtoke.
Wewe si ungetafutia Kingmaster kazi before kumtoka.
Na yeye mwenyewe si ungetafutia mama awi kazi.
Kingmaster anakuacha hapa.
Uzuri mimi nimeachwa na ule mtoto wangu tu mmoja mwenye nilizaa nje. Wewe umemwacha na mtoto wako
Mwenye nilizaa ndani.
Mwenye ulizaa na yeye.
Utashtuka sana.
Anyways, ate saa zingine anayependa mwingine anayependa mwingine asiyekupendanga.
Ah, Jennifer, hizi kelele za shida ya huyu Jennifer ni moja. Anafikirianga mimi ni Nyakwar Jeniku. Eh? Unajua sijui Jennifer alilaniwa na kelele ama nini. Sijui Jennifer alilaniwa wangu na kelele ama nini guys. Wanakaa la live yao inakuwa tu ni nduru nduru nduru. Mbona upika kuku bila supu? Siwezi kunywa supu nikiwa mdogo, nikunywe supu nikiwa mkubwa. Of course
Kuiba, kuiba. Nikaona tu 10,000. Hiyo ni yako ya Christmas. Nilifurahi. But ber ber.
Ingine ineno jok moyie dhi emidhigo.
Yeah.
Ng'ama wadwa ni dhi kapod idhi kidam kidam to. Wan ok wanyal.
Sample. Kuna mtu anauliza nani Vini, unauliza sample. Sample labda nikuonyeshe kwa live, nikiwa kwa live ama uangalie video yangu ya carpets nimezieka.
Hebu acha niangalie nione kama kuna hiyo rug.
Kuna runner, hiyo runner unataka inaonekana. Ziko types mob sana.
Bas, hiyo runner ndio nataka. Oh, they are called runner.
Yeah.
Acha niangalie.
Hebu angalia utaona hiyo video. Angalia tu hiyo video. Yenye naongea. I think ni the second ama ni gani? Hebu acha niangalie na hii simu ingine. iPhone inakupeleka aje? Hey, iPhone ina zoom bana. Hey, 17.
Hey. Picha ni safi. Aya aya. Hata sasa sina wasiwasi.
Hey, 17 ni safi. Hey, Colin,
Sina wasiwasi.
17 ni safi. Aya, unaona after hiyo ya phone store. The next one.
Eh, nimeiona. Eh, na hizi carpet ni mingi bwana.
Welcome to Crystal.
Ni mob na ni kali.
Nakwambia zile ofa ziko
Kwani ni kampuni ya carpet?
Nani? Eh, inatoka nini? Wanatoa ni wazungu.
Carpets. We have all the varieties you need hapo tu kwa nyumba yako. Kama
Hata kuna runners, utaona runners, shaggy, ziko poa, fluffy.
Ndio hii runners.
Ndio runner.
Ndio hii runners.
Ndio hiyo runner, yes, that one. Ziko type mob sana.
Sasa nataka hii.
Tuko na Royal Post.
Ziko. Hapo huwezi kosa. Zinatoka Turkey.
Hizi rounds zinaitwa aje? Hizi round.
Hiyo ni rug. Hizo bado ni rugs unaweza weka kwa mlango kama we ni mtu unapenda za round. Kuna bado za round za nini za dining, kama uko na dining ile ya round unaweza use.
Ya black ita match na carpet yangu. Nitakuja ya black.
Aya, ndio hizo buy two get one what iko sawa.
Ya black unaona hii carpet iko hapa chini. Ita match vizuri sana.
Yeah, sasa buy hiyo ita match nayo. Yeah.
Nitakujia hii ya blue.
Kuja uchukue hizo rugs na hiyo runner itakubamba sana.
So ni Garden City ndani ya mall ama ni wapi?
Eh, ndani ya mall ground floor. Na imagine si wa expensive. Hata watu wako wenye wanauza carpets pia mkitaka wholesale ziko hapo.
Hizi zote ni carpets.
Ukikuja ndo utashangaa ni kubwa mpaka ndani.
Yaani hawa watu wana manufacture hizi vitu waje?
Ni wazungu wanazileta. Hata kuna mzigo zao zinaingia Januari.
Kesho nitakuja hapa. Alafu wameweka hii display ya kuvuruta.
Yes.
Ogopa.
Ni kali. Ni kali sana.
Hii au karana katanisaidia na hizo basi hizo ziko sawa.
Yeah.
So that nikuwe na za ku-exchange.
Yeah. Hata mi nataka kuchukua moja ya kunini ku exchange.
Mimi nataka zote mpaka main carpet nataka zote za ku-exchange zote.
Ya, utapata size yako.
Ni exchange zote mpaka ya bedroom ikiwe theme moja.
Can someone order online? Yes, na inafanya delivery ni free. Mahali popote huko free, hata Mombasa tunafikisha free. Delivery ni free.
Hiyo iko sawa kabisa hiyo. Kesho nitakuja Garden City Mall, si ndio?
Yeah, ground floor.
Kichwa
Nitawekea namba yao, nitawekea namba yao but wana nini? Wanatumia till but sasa nitawaonyesha namba yao kesho. Carpet ziko kuanzia 3600 to yenye unataka, the biggest size hadi ya 65K iko. Ina depend na nyumba yako.
Kuna carpet ya 65,000.
Jina Kubwa sana ya 65. Jina ya hiyo place inaitwa Crystal Carpets hapo Garden City Mall. Limuru free. Anywhere huko ukibuy carpet na kutumanishia for free. We'll purchase kesho. Sawa, thank you dear. Kesho nitakuwa live. Let me follow you Cubs.
Tutakuwa hapo kesho.
Nimekufollow. Yeah, hata kesho mtatuona na Collo. Nitaingia live na Collo. Hiyo jeans inakutosha? Hebu angalia, hebu fungua. Beba hiyo jeans. An gosiepa moro konya luoko ot kaendi.
Ni mo oh, nilikuwa mnaweka carpet mpya.
Mwenye tulikuwa tunaweka naye carpet.
Ha?
Kuna ya 65, yes, kunayo. Kuna ya 65. Kuna carpet ya 3600 mpaka ile yenye unataka. Ya 85. I will
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.